Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ni kuambie endelea kuwa nasi. Taarifa ni nyingi kutoka kila kona ya ulimwengu, hasa barani Afrika ambako tunamulika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Itakumbukwa Simba Sports Club waliokuwa wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo waliishia katika hatua ya robo finali mara baada ya kumfunga KaizerChiefs hapa nyumbani na kushindwa kusonga mbele kutokana na ule mchezo wa awali uliochezwa pale South Africa. Simba kufanikiwa kupata matokeo ambayo yaliwapa nafasi kusonga mbele hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini michuano hiyo sasa imetamatika kwa fainali ya Al Ahly pamoja na KaizerChiefs. Al Ahly wanafanikiwa kutoa ubingwa wa 10 wa klabu bingwa barani Afrika mbele ya KaizerChiefs kwa magoli 3-0. Hii ikiwa ni moja pia kati ya fainali ambayo ilikuwa ikizungumzwa na kuhusianishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, ambao walicheza na timu zote hizi mbili, na Simba ndo timu pekee katika michezo 13 ya klabu bingwa msimu huu iliyoweza kuwafunga Al Ahly hapa nyumbani kwa Mkapa bao 1-0 lilofungwa na Alois Miquissone. Full time mpira unamalizika kunako uwanja wa Casablanca Morocco, ambako ilikuwa ni vita kubwa kati ya Mohamed kwa maana ya Al Ahly pamoja na wenzao wa KaizerChiefs. Mohamed Sherif, Mohamed Magdi Afsha, Amr Solaya ndio ambao aliweka mabao kambani. Mohamed Sherif aliweka dakika 53, dakika 64 akaweka Mohamed Magdi Afsha, miongoni mwa wachezaji hatari sana miamba ya soka kutoka nchini Misri. Klabu ya Al Ahly imefanikiwa kutetea ubingwa wa Afrika na sasa wanafikisha mataji 10 ya ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa ndio rekodi kwa timu kubeba mara nyingi zaidi katika historia ya mashindano hayo. Al Ahly wakiongozwa na wakiongozwa pia na Pitso Mosimane, kocha ambaye pia anabeba taji hilo la tatu na la pili akiwa na miamba hayo ama miamba hiyo ya Cairo. Mosimane ndio kocha wa kwanza raia wa Afrika kubeba mataji matatu ya ligi ya mabingwa Afrika, au ndiye kocha wa pili tu katika historia kushinda kombe la Afrika, ligi ya mabingwa Afrika kwa mara ya tatu tofauti, kufuatia kocha wa zamani wa Al Ahly Manuel Jose mwenye alikuwa na mataji 4. Al Ahly yenyewe inabeba ubingwa mara mbili mfululizo kwa mara ya tatu, wakifanya hivyo 2005, 2006, 2012, 2013, 2005, 2006, 2012, 2013 na hivi sasa 2020, 2021. Ubingwa wa Al Ahly unafanya taifa la Misri kubeba mataji 16 katika historia ya mashindano haya, ikiwa ni 10 zaidi ya taifa lingine lolote. DR Congo mara 6, Tunisia na Morocco, lakini Al Ahly imeifunga timu ya Afrika Kusini kwenye fainali ya CAF Champions League kwa mara ya tatu, sawa na rekodi ya ushindi wa fainali ya mara nyingine dhidi ya vilabu kutoka nchini katika nchi moja tatu, pia dhidi ya vilabu vya Tunisia. Al Ahly sasa ndio mwakilishi wa Afrika katika kombe la dunia la club ya la FIFA, mashindano yanayoshindaniwa katika vilabu bingwa kutoka kwenye mashirikisho ya mabara yote sita, na pia wanakabiliwa na mshindi wa kombe la shirikisho la CAF Raja Casablanca katika mtanange wa CAF Super Cup. Lakini licha ya matokeo ya Casablanca usiku wa kuamkia leo, Afrika Kusini ndio imetoa mshindi. Pitso Mosimane anashinda taji lake la pili mfululizo la tatu kwa jumla ya ligi mabingwa ambao msimu huu anakabidhiwa na rais wa CAF na bosi wake wa zamani Patrick Motsepe, ambaye kwa kiasi kikubwa pia anaweka wazi kuhusiana na kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi katika mashindano haya, lakini pia kuweza kuweka bayana ama kutuweka tu wazi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Lakini yote kwa yote, kocha wa Al Ahly Pitso mwenyewe anadai alitabiri mtindo wa kucheza na KaizerChiefs tangu mwanzo, wakati pia taji hili kwa heshima ya rais wa klabu hiyo Mahmoud El Khatib, ambaye Al Ahly wameinua taji lao la 10 CAF Champions League. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani mapambano yalivyokuwa makubwa na mengine mbalimbali unaweza ukazungumza kwa kiasi kikubwa. Al Ahly walimiliki mpira kwa asilimia 72, pasi 347, wakati KaizerChiefs kama kawaida yao kutokumiliki dakika 45 wakamiliki kwa asilimia 28 na pasi 128. Kiungo kinda KaizerChiefs Happy Mashiane alitolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kosa la kucheza foul hatari dhidi ya Akram Tawfik dakika ya mwisho kipindi cha kwanza baada ya VAR kuamua. Chiefs KaizerChiefs wenyewe walitabiriwa pia kipindi cha pili, kwa maana walianza kufunga kipindi cha pili kigumu mara baada ya kuwa pungufu Stack Buster na kazi ya kufanya kuwazuia Al Ahly dakika 45 za pili. Kazi ilikuwa ngumu kweli kweli kwao kuhakikisha kwamba wanawazuia Kaizer, kazi ambayo ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwa namna ambavyo shughuli yenyewe ilikwenda, na hivyo ndivyo ambavyo mtanange wenyewe shughuli yenyewe ilikamilika. Na nimemnukuu kocha anasema, sifikiri juu ya idadi ya mataji niliyoshinda, lakini nafikiria juu ya kushinda tu. Tusubiri sasa kurudi kwenye kombe la dunia la club. Msimu uliopita tulishinda medali na kucheza dhidi ya Bayern Munich. Nadhani mchezo huo ulikuwa mzuri kwetu. Al Ahly wenyewe ndio hivyo sasa, unaona ukubwa wa club kubwa inamaanisha ukubwa halisi wa kile ambacho wanaendelea kukifanya na kile ambacho kimefanyika moja kwa moja. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia kueleza moja kwa moja kwa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Lakini kwa hapa nchini Tanzania, nimepita kwenye peji ya Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Simba, ameandika masuala kadhaa kuhusiana na ubingwa huo waliotoa Al Ahly. Anasema tumejenga mahusiano makubwa na Al Ahly, tuna marafiki wengi pale. Al Ahly ni klabu kubwa Afrika na walistahili ubingwa wao wa 10 hiyo jana. Simba imekuwa timu pekee kuifunga Al Ahly msimu huu kwenye Champions League na Afrika. Tunajisikia fahari na choyo kwa pamoja, lakini tunasema wanastahili. Hongera kwao Champions, akiwa tag na kwa mention Al Ahly. Hiyo ni salam. Lakini Barbara Gonzalez naye pia nadhani hakuwa nyuma kwenye hili mara baada ya kuweza kuweka na kuwapongeza Al Ahly kwa kile ambacho amefanikiwa kuweza kukifanya. Ameposti picha akionekana kwenye picha hiyo pia akiwa na viongozi hao na kuandika moja kati ya pongezi pia, kwa maana kuonesha pongezi kwa klabu hiyo kwa kile ambacho amefanikiwa kuweza kukifanya ama kuweza kutoa ubingwa huo. Hii ni kuwatakia heri, ilikuwa ni kabla ya mchezo ambako aliwatakia heri na kusema kila la heri Al Ahly katika mechi ya leo, wishing my friends at Al Ahly all the best tonight, na kweli the best ikawepo kama ilivyoweza kuwa. Yote ndivyo ambavyo yameweza kuchukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa pia ukitazamia kwa kiasi kikubwa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi katika mashindano hayo, na kubwa zaidi kile ambacho kimeweza kuwa katika mtazamo mkubwa. Lakini mtaalamu wa analysis ama performance, namzungumzia Calvin Mavunga, amesema sante Al Ahly kwa kunyamazisha kelele hiyo ilikuwa ikitufikia milango yetu ya hisani ya mijirani, angalau tunaweza kulala vizuri. Ingekuwa inaumiza zaidi ikiwa ni timu ya jirani ingeshinda ligi ya mabingwa jana usiku. Ni furahi kwa kuwa Al Ahly na mabingwa, sababu si ndio timu pekee ambayo imeweza kuwauma msimu huu, ni kuwa katika kundi moja na kumaliza kilele katika kundi la Al Ahly. Nyuma yenu ama nyuma yetu ilikuwa ni alama kubwa katika mpira wa miguu Afrika. Kuwa mabingwa Tanzania msimu huu imetupa nafasi nyingine ya kucheza na mabingwa kwenye ligi ya mabingwa ijayo, kwa sababu utendaji wetu mzuri katika mabingwa jirani fulani mwenye bahati atapata tiketi ya kushiriki kwenye ligi inayofuata mabingwa, lakini kama kawaida kufanya kelele nyingi, tutatafuta kila hatua huko Kigoma, tutatafuta kila kitu huko Kigoma. Ndivyo ambavyo ameandika mtaalamu wa performance, naye amekuwa Mswahili kweli kweli siku hizi.